Inaonekana kuna kitu unakifahamu ila unanificha. Mimi ndio malkia wako. Inapaswa uniambie iko kitu kabla sijagundua mwenyewe. Nikigundua nitakupa adhabu kali.
Malkia, Lorenzo na Malkia Songanumbu wanaficha watu wao kwenye himaya yetu.
Unapajua alipohifadhi hao watu?
Napafahamu.
Sawa, utanipeleka.
Haya bwana kaka, kwa kweli. Napumzikaga tu pale na kusubiriki jamani. Kana ukaugeni. Mjomba bwana, mjomba. Mjomba karibu jamani, karibu. Umekuja bila taarifa kwa kweli. Ila umetukuta lakini kaka kapo ndani kama pumzika huko. Karibu tukapumzikage pale kwenye kabanda keko. Ndika.
Nakuonea huruma kwa sababu umefanana na babangu. Ila kwa leo utanisamehe.
Mbona mimi hujanikosa kakosa chochote kale kwa kweli. Kweli mjomba.
Ndugu wangu, nini kimekukuta? Malkia? Kurungwa. Kurungwa? Lazima nipe kisasi. Kurungwa, Kurungwa, Kurungwa. Amevuka mipaka. Anakuja kufanya mauaji kwa ngome yangu.
Baba, haya yote yanafanyika ni kwa sababu ya Lorenzo na malkia wake. Wanangomeana kuhifadhi watu wao, na ndio maana Kulungwa anapatwa na hasira na kufanya mauaji kama hivi.
Unafahamu walipo?
Ndio baba.
Niletee haraka sana hapa.
Sawa.
Na wahitaji.
Lorenzo. Habari za siku.
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Nilikuahidi kwamba naenda nitarudi. Nimerejea.
Bwana Jacobo, kwanza umekuja wakati sahihi sana. Kwa sababu mimi na Malkia tumeshaanza ratiba ya ukombozi. Na huku ninakoelekea ndipo tulipowaficha ndugu zetu kwa ajili ya usalama wao.
Basi ni vizuri tunaweza tukaongozana.
Sio vibaya. Kabla ya kufika kwenye falme, tufike kwanza walipo ndugu zetu.
Basi sawa.
Malkia, bila shaka hawa watu ndio hao hapa.
Haya, mmoja mmoja apite na aongoze njia. Tokeni mmeelewa?
Kidogo.
Bwana Lorenzo, hautakuwa umesahau sehemu ulipowahifadhi.
Hapana. Hapa ndipo tulipowahifadhi. Sijajua kama Malkia alikuja kuwaondoa. Sina hakika kwa hilo. Kwanza tuelekee Kaseka.
Sawa.
Baba, hawa ndio watu niliokuambia.
Ninyi wabaya sana nyinyi. Mmenisababishia matatizo kwenye ngome yangu. Sasa leo mguu wangu, mguu wenu, mpaka kwa Kurungwa. Tuondokeni. Ongoza njia.
Kuna kitu sikielewi. Kule tulikowahifadhi ndugu zetu hawapo.
Hawapo.
Ndio.
Basi nishagundua kitu. Chifu wa himaya hii na Malikia wamewachukua ndugu zetu na kuwapeleka kwa Kurungwa. Sasa mimi natangulia, utanifuata.
Sawa Malkia. Huyu kimemkuta nini?
Lorenzo, ni Malkia wa Kaseka amesababisha haya yote.
Lorenzo, acha nimwombee.
Sawa.
Pigisheni magoti. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ulio hai, ninaamuru nguvu zako ziweze kutenda miujiza, pepo chafu ziweze kutoka katika jina la Yesu Kristo. Toka! Toka! Toka!
Good. Shazima. Nimeongea.
Mungu ni mwema.
Tunashukuru sana kwa nguvu zako ndugu yangu.
Mimi sio kunishukuru, wa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kapaya. Huu ni wakati wa ukombozi. Mnaweza mkatupata. Sawa.
Simama hapo hapo. Wewe sio binadamu wa kawaida. Wewe ni mnyama. Haiwezekani, haiwezekani. Umekuja kwenye ngome yangu, umemuua mdogo wangu ambaye ni mdogo wako wewe. Na isitoshe, pindi nipo njiani na kuja kwako, umempoteza Malkia katika mazingira ya kutatanisha. Sasa leo utanitambua, ama zako ama zangu, lazima ufe. Wewe sio binadamu wa kawaida, wewe ni mnyama.
Ina maana kwamba kumbe wengi hawajakosea kusema kwamba mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu, si ndio? Yuko wapi malkia wangu? Yuko wapi hapa? Yuko wapi? Jinsi mlivyomtelekeza, mmemteketeza, nyama yake si mmekula nyinyi, afu leo mnakuja cheo mmeua si nani na nani. Inauma, si ndio? Alafu kingine, angalia. Angalia! Utawala wangu ulikuwa na watu kibao. Wako wapi? Wako wapi? Alafu leo hii unamiliki kwa kinyemela nyemela, alafu nakuja unatembea katika himaya yangu.
Naongea na wako vitendo.
Hivi unadhani hilo mwili lako lilivyofunga funga hivyo ndio utakuwa na nguvu kama jinsi nilivyokuwa mimi? Sasa basi leo nataka nikuonyeshe kwamba hali halisi ya moyo wangu ulivyochafukwa na matukio katika kijiji na fedha ambazo ninazozipata. Sasa nataka kukuonyesha nguvu ambayo mwanadamu alikuwa nayo, sio wewe. Wote ambao mliofuata huu msafara. Sasa leo Nataka nionyeshe kati ya mbivu na mbichi kwa wapi.
Leo ni mwisho wa utawala wenu mbovu, na nimekuja hapa kwa ajili ya kusaidia watu zangu na himaya kiujumla.
Alafu ngoja nikwambie kitu wewe mtoto. Katika utawala wangu sijawahi hata siku moja kutishiwa nyau na mtoto mdogo kama wewe. Hivi unanionaje mimi? Unaniwaza wewe? Nataka nione sumu yako ambayo iko katika kifua chako kama kweli wamekamilika. Tuna hasira wewe. Si umechafukwa na roho wewe? Aha. Sawa sawa. Kipapilo.
Naam chief.
Kamlete. Unasemaje wewe? Kaka yako ndio huyu hapa. Tuna hasira kutaka kuniua wewe.
Umewanyanyasa kwa muda mrefu sana, ila kwa leo nguvu ya Mungu itakuadhibu.
Aha. Kumbe nyinyi ni wasaliti eh? Hata wewe. Wewe naye kumbe ni panya fukofuko chini chini. Unachukua siri zetu huko na kupeleka huko eh? Afu leo hii tena unakuja tena kijeshi chako hiki. Unataka kuja kunivimbia kifua katika himaya yangu. Sasa leo nitawanyonga. Na nataka niwaonyeshe kama mimi ndo Kulungwa nimechafuka na roho. Damu yenu leo itakuwa sadaka kwangu. Hata kitu, hata kitu.
Mungu Baba mbinguni, ninakemea nguvu za giza, ninaamuru Baba nguvu zako zikatende miujiza katika jina lako Yesu Kristo. Nasema toka pepo chafu, toka pepo chafu, huwezi mbele ya Mwenyezi Mungu, huwezi kwa nguvu za Mungu. Ninasema na wewe katika jina lako Yesu Kristo, ninaamuru nguvu zako nasema fire, toka katika jina la Yesu. Ninaharibu nguvu za giza, ninaharibu nguvu za mamlaka, haziwezi nguvu za shetani, haziwezi juu yako. Ninaamini Mungu Baba, unatenda miujiza, unaweza kila nguvu chafu, ninakemea katika jina la Yesu. Toka fire, ninaamuru Baba, nguvu zako, kwa uwezo wako, fire. E Mungu Baba, nasimama na wewe kwa kinyume na nguvu za giza, unatenda miujiza, unaweza kila nguvu chafu, ninakemea katika jina la Yesu. Toka, ninaamuru Baba, nguvu zako ni kwa uwezo wako, fire. E Mungu Baba, nasimama na wewe kwa kinyume na nguvu za giza, ni katika jina la Yesu. Kila anaoamini na lazima amina. Wote tuseme amen.
Amina.
Asante Yesu. Asante Jehova. Kwa uwezo wako katika jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wako, kwa rehema zako, asante kwa rehema zako. Ninaamuru nguvu zako, kwa rehema zako, kwa rehema zako, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Nazareti, nasema kwa nini naomba na kushukuru Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru nguvu za Mwenyezi Mungu zimetenda miujiza. Nasema na nyie Lorenzo, nashukuru Mungu kasaidia, tumekomboa. Mimi acha niwashukuru sana kwa kauli fupi, ila mimi nitawaga, nitarudi mjini. Naomba uishi vizuri na ndugu zangu.
Songa. Numbu. Kwa maono yangu ya muda mrefu au utabiri wangu, niliyetabiri atakuja kuwa mkombozi wetu, leo hii ametimiza kazi yake. Basi naombeni tushukuru kwa hilo.
Songa. Numbu. Jamani, tuna kila sababu ya kumshukuru Jakobo. Amepambana sana kwa ajili yetu sisi. Toka mwanzo tumekuwa tukishirikiana mpaka hapa tulipofikia. Na kwa sasa sisi hatutakiwi kuchukiana. Himaya zote mbili zinatakiwa ziwe na jambo moja. Tunatakiwa tupendane. Nadhani utawala mbovu utakuwa umeondoka. Na sasa tutakuwa ni himaya ambazo zenye amani. Nachukua nafasi hii kumpa madaraka mtu atakayetuongoza kwa hivi sasa, kwa sababu ni mtu mwema, amekuwa akitupambania kila siku. Hii nafasi tutampa malkia wetu wa Songanumbu. Malkia, karibu.
Mimi sitakuwa na mengi ya kuzungumza sana. Kikubwa ni washukuru Na ninaahidi ya kwamba nitaongoza vyema. Asanteni sana.
Sawa. Nadhani sisi sote Malkia tunamtambua. Ni mtu mwema kwetu. Amefanya mengi sana na sisi. Ila nisisahau kwamba kulikuwepo na chifu aliyepita. Na yeye pia ningependa nimpe nafasi, kwa sababu naye ni mpya kwa hivi sasa. Sio mshirikina tena wala hatatumia nguvu za giza. Karibu.
Nashukuru kwa kupata nafasi hii, lakini naona aibu. Naona aibu sana. Kikubwa ni kumshukuru kwanza Lorenzo kwa kuweza kulipambania hili swala, kwa sababu nilifanya machaguzi mabaya sana kumchagua Kulungwa awe msaidizi wangu, kiasi cha kutaka kuwateketeza wana himaya wangu pasi kuwa na hatia yoyote. Lakini napenda sana kumshukuru pia Mtabiri kwa kuweza kumpa ushirikiano kwa asilimia zote. Yote kwa yote nashukuru yameisha. Ninaona aibu, ila naombeni sana mnisamehe. Tuishi kwa amani, tupendane.
Ndugu zangu, kazi alionituma Mwenyezi Mungu nimeifanya, nashukuru Mwenyezi Mungu nimetimiza. Na hapa mimi niwatakie maisha mema, makazi mema. Nashukuru sana ndugu zangu. Nashukuru sana Bwana Lorenzo.
Asante sana.
Haya.
Uende salama.
Asante sana.